Katika kuhakikisha ustawi wa mtoto, shirika limekuwa likishirikiana na jamii katika kuboresha huduma kupitia miradi yetu mbalimbali, hususani katika sekta za afya, lishe, elimu, uzalishaji mali na utetezi wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wa Shinyanga, shirika la World Vision lina miradi katika wilaya tatu ambazo ni Kishapu, Shinyanga DC na Kahama, na tumekuwa tukishirikiana na serikali na jamii kutoa huduma kwa jamii. Miradi hiyo ni mpango wa maendeleo wa Kilago uliopo Kahama, lakini mpango wa maendeleo wa Mwakipoya na mpango wa maendeleo wa Lagana ambazo ziko Kishapu, lakini mradi wa Nourish ambao upo Kishapu na mradi wa Grow and Rich ambao unafanya kazi katika wilaya mbili za Kishapu na Shinyanga. Nashukuru leo kupata fursa muhimu ambayo tumekutanishwa na miradi ya Grow and Rich ambao unafadhiliwa na Ujerumani pamoja na mradi wa Nourish ambao unafadhiliwa na nchi ya Ireland. Miradi hii inafanya kazi ya kuboresha lishe, afya ya mama na mtoto na afya ya uzazi kwa vijana balehe katika wizara za Kishapu na Shinyanga kwa kushirikiana na wadau wetu muhimu ambao ni shirika la Kivulini. Kwa kushirikiana na serikali, idara ya afya ya mkoa na wilaya za Kishapu na Shinyanga, tuliweza kubaini mahitaji ya vifaa tiba katika vituo vyetu vya kutolea huduma vilivyoko katika maeneo ambako miradi hii inatekelezwa. Na baada ya kubaini mahitaji hayo, miradi hii imeweza kununua vifaa baadhi kwa ajili ya kupunguza mahitaji hayo na kuboresha huduma za afya zinazotolewa katika maeneo yetu. Vifaa ambavyo utakabidhiwa leo mahali hapa vinagharimu shilingi 159,229,248.
Na kwa hiyo tunapowapata watu ambao wanashirikiana bega kwa bega na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuimarisha huduma zetu za lishe pamoja na afya, tunao wajibu wa kuwashukuru sana, na kwa hiyo tunasema asanteni sana. Tunajua vyema jinsi serikali yetu na hasa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo inajitahidi na inafanya mambo makubwa kuhusu afya zetu. Kwanza tuanzie na swala la afya, kwamba jitihada zimefanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma za afya kwa kuwa na hospitali zenye vifaa vya kisasa kabisa, vituo vya afya pamoja na zahanati ambavyo vyote vina vifaa vya kisasa na vinaendelea kuboreshwa siku hadi siku. Kwa upande wetu hapa mkoa wa Shinyanga, nafikiri nisichukue muda mrefu, lakini kwa wenzetu waandishi wa habari ambao muda mrefu tumekuwa tukipita katika maeneo haya, nafikiri tuna vielelezo vya kutosha juu ya jitihada zinazofanywa na serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha afya. Na kutoa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha juhudi hizi zinafikia malengo. Aidha, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Sekretarieti ya Mkoa wa Shinyanga, halmashauri za Kishapu na Shinyanga kwa namna wanavyojitoa kuratibu na kusimamia utekelezaji wa miradi hii na kuhakikisha inafika malengo, hasa kwa kuisaidia serikali, lakini pia kuwezesha malengo yaliyokusudiwa na wafadhili wetu. Serikali inajitahidi na inatekeleza mengi kama nilivyosema, lakini tunawashukuru sana wenzetu kwa kutuunga mkono. Kazi hii inayohusiana na masuala ya afya na hasa lishe ni kazi ambayo inafanywa na serikali yetu na imefanywa kwa kiwango kikubwa sana sana kwa wakati huu, lakini tunakiri kwamba haijatosheleza. Sasa tunapopata taasisi hizi zikatuunga mkono, kwa hakika naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana.
Utoaji wa baiskeli hizi pia itakuwa ni chachu ya kuhakikisha kwamba wanazitumia pia katika kufikia zile kaya, kuhamasisha matumizi ya kujua viashiria vya hatari ngazi ya jamii, lakini vile vile masuala ya kuhamasisha CHF kaya kwa kaya, ili kuhakikisha kwamba wananchi wengi pia wanajiunga na CHF, wanaelimisha masuala ya lishe, kwa kuwa mtoa huduma ngazi ya jamii inakuwa ana elimu mtambuka ya masuala yote yanayohusiana na elimu. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba pamoja na kwamba imetolewa kupitia shirika la World Vision, lakini watafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba afya ya wananchi wa Shinyanga inaimarika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.